Na mtazamaji, shughuli zililemazwa katika kampuni ya kutayarisha pareto katika kaunti ya Nakuru baada ya zaidi ya wafanyakazi 150 kugoma wakitaka afisa mkuu mtendaji aondoke kwa madai ya ufujaji wa fedha.
Taarifa kamili ni kwenye mseto wa taarifa zetu za kaunti. Tazama.
Wafanyakazi walioandamana katika kampuni hiyo walidai kuwa usimamizi wa sasa ukiongozwa na afisa mkuu mtendaji Mary Ontiri unakandamiza kampuni hiyo licha ya juhudi za serikali kufufua sekta hiyo.
From February last year to date hawajalipa wakulima final payments miaka moja. Wakulima wa pareto hawajalipwa, wafanyakazi hawajalipa mwezi miwili, November 2024 na December 2024.
Our minister, PS na president atusikie, aletee sisi wenye CEO mwenye ako committed na anajua kufanya kazi.
Kwingineko, familia moja katika eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi inaomba usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuzika jamaa wao aliyeuawa na ndovu mwezi jana.
Morris aliuawa na ndovu katika huo msitu wa Mubukoro tarehe 9 jioni, ndiposa kiwiliwili chake kikapelekwa katika makavani ama mochari ya Chuka General Hospital.
All those units ambazo amekaa pale one month ambayo ni 27,700. Tunakuomba uweze kutuangalia na macho mawili, uweze kupiga simu mahali pale, tuweze kuambiwa kwamba tuchukue mwili, tutafurahia.
Wakati huo huo, kundi la wazee wa ukoo wa Kaksingri, eneo bunge la Suba Kusini, kaunti ya Homa Bay, wamekashifu vitendo vya watu wanaodaiwa kuhusika katika kumwondoa Nelson Ochieng kwenye uongozi wa baraza la wazee.
Watu wa Kaksingri tulichagua Ochieng, ndiye alichukua badala yangu, na yeye ndio bado tunaamini kiti chake na kasi yake. Tunataka maendeleo, hatutaki wale watu wanakuja kutudanganya danganya ili watugawe.
Na wafanyabiashara katika soko la Ruai wameapa kufanya maandamano ya amani kufuatia kukwama kwa soko la wazi la Ruai ambalo limekuwa likijengwa tangu mwaka jana.
Hatuna hata toilet ya kwenda, unaenda kuomba toilet. Hizi nyumba ziko nyuma ni residential. Mtu akufungulie kwako ujisaidie, ukuje kufanya biashara. Hiyo ni aibu kwa governor, aibu kwa deputy governor, aibu kwa sisi. Ule amepewa kazi lakini hajapatiwa material.
Serikali ya kaunti ya Kericho imezindua mfumo mpya wa kukusanya mapato bila pesa taslim na hivyo kuashiria hatua muhimu katika juhudi za kaunti hiyo za kurahisisha shughuli za kifedha.
The new system covers all our 49 major revenue streams and supports virtual revenue collection, enabling vendors to pay revenue from any location in consultation with our revenue officers and download their permits online.
Bunge la Mwananchi limekosoa hatua ya waziri wa utumishi wa umma ya kushutumu utekaji nyara.
Instead of airing grievances to members of the press, Honorable Muturi should have addressed any concerns within the confines of cabinet meetings, because he is not a citizen, he is a government.
Hatimaye, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amewahimiza wafanyikazi wa kaunti hiyo kuzingatia kutimiza malengo ya serikali yake mwaka huu, kwani mwaka ujao utakuwa